Leo hii studio kwetu, na mezani kwangu nina gazeti la Nipashe, gazeti la Majira, gazeti la Mwananchi, gazeti la The Citizen, gazeti la Habari Leo, gazeti la Tanzania Daima, Sauti ya Watu, gazeti la Uhuru, Ukweli Daima, pamoja na gazeti la Mwanaspoti. Na kwa kuanza nitaanza na gazeti la Nipashe. Katika ukurasa wake wa mbele kuna habari inasema 14 wamfuata Mpemba Selo, ni yule aliyetajwa na Magufuli maliasili. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa pili. Mijadala itakayozua mvutano Ukawa CCM bungeni yafika. Habari hii nayo imeandikwa katika ukurasa wa 4. Janga tena kanda ya Ziwa. Habari hii nayo utaipata katika ukurasa wa 4. Na nikiingia katika kurasa za ndani za gazeti la Nipashe kuna habari inasema bunge lapigwa shule mkataba biashara EU. Hawa ni wabunge wamepatiwa semina kuhusu mkataba wa makubaliano ya ushirikiano wa kiuchumi kati ya nchi za Afrika Mashariki na Jumuiya ya Ulaya, mkataba huo wa EPA, huku wasomi na wataalamu wakitahadharisha Tanzania iangalie faida na hasara kabla ya kuingia kwenye mkataba ambao huenda ukaligharimu taifa. Habari hii kiundani utaipata katika ukurasa wa pili. 14 wamfuata Mpemba ndani, ni yule aliyetajwa na Magufuli maliasili. Siku 10 tangu Rais John Magufuli apongeze kikosi maalum cha kupambana na majangili kwa kufanikiwa kumtia nguvuni mtuhumiwa maarufu wa ujangili wa tembo nchini aitwaye Mpemba. Imefahamika kuwa idadi ya watu waliokamatwa katika operesheni hiyo imefika 15. Na Nipashe katika ukurasa wake wa tatu kuna habari inasema mapya yaibuka askari wanaopambana na ujangili. Na nikiingia katika ukurasa wa 4 kuna habari nyingine ikiandika dakika 30 za upepo za kosesha 700 makazi na mijadala itakayozua mvutano Ukawa CCM bungeni yafika. Mkutano wa 5 wa bunge la 11 leo unaingia wiki ya pili, huku miradi inayohisiwa kuwa na ufujaji wa mabilioni ya shilingi katika sekta mbalimbali ikitarajiwa kujadiliwa. Undani wa habari hii utaupata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Nipashe. Na nikirudi katika ukurasa wa mbele kuna habari picha ikionyesha viongozi mbalimbali wakiwa katika uzinduzi wa dayosisi mpya ya Mwanga ya Kanisa la Kiinjilisti la Kilutheri Tanzania KKKT jana. Hapa anaonekana waziri wa nchi ofisi ya Rais utumishi na utawala bora Angela Kairuki, waziri mkuu mstaafu Edward Lowassa, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Saidi Meck Sadiki na mbunge wa Mwanga ambaye pia ni waziri wa maliasili na utalii Profesa Jumanne Maghembe. Na nikiachana na gazeti la Nipashe kuna gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari iliyopewa kipaumbele inasema wabunge kuamua mkataba wa EPA, ni ule aliyeugomea JPM kuhusu ushirikiano kiuchumi. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4. Benki ya Twiga kuanza kutoa huduma kesho, na mvua yaleta maafa 700 wakosa makazi. Vituo vya polisi 20 kujengwa Dar ni mkakati wa RC Makonda, vitagharimu bilioni 10. Habari hizi zimeandikwa katika ukurasa wa mbele. Na nikiingia katika ukurasa wa pili, huduma upandikizaji vifaa vya usikivu yaanza Muhimbili. Huduma ya upandikizaji vifaa vya usikivu kwa watoto imeanza kutolewa nchini katika hospitali ya taifa Muhimbili baada ya wataalamu wa huduma hiyo kurejea nchini ili waweze kusaidia watoto wenye tatizo la kusikia. Undani wa habari hii Majira imeandika katika ukurasa wake wa pili. Wafungwa wampongeza DC Tunduru kwa kuwapa runinga, na wafanyabiashara sokoni Kariakoo waomba kero zao zitatuliwe. Na katika ukurasa wa 3, mvua yaleta maafa Ukerewe, 700 wakosa makazi. Kaya 118 zenye watu zaidi ya 700 katika wilaya ya Ukerewe mkoani Mwanza hawana makazi baada ya nyumba walizokuwa wakiishi kubomolewa na nyingine kuezuliwa na upepo mkali ulioambatana na mvua kubwa. Habari hii ipo katika ukurasa wa 3. Benki ya Twiga kuanza kutoa huduma Novemba 8, na mume amuua mkewe naye ajinyonga. Majira imeandika Katika ukurasa wake wa tatu. Na nikiingia katika ukurasa wa nne, wabunge kuamua mkataba wa EPA, vituo vya polisi 20 kujengwa Dar, na pia makurugusi wafanikiwa kuzuia ajira za watoto migodini. Hii ni kata ya Makurugusi iliyopo wilaya ya Chato mkoani Geita. Wameunda vikundi mbalimbali vinavyofanya kazi katika maeneo ya migodi ili kuzuia ajira za watoto walio chini ya miaka 18 kufanya kazi katika migodi hiyo. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4. Na katika ukurasa wa 5, TAMWA walaani vikali vitendo vya ukatili. DED kuzawadia watendaji watakaoandikisha wengi CHF. Habari hizi zipo katika gazeti la Majira ukurasa wake wa 5. Na nikirejea katika ukurasa wa mbele, kuna habari picha ikimuonesha Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein akiteta jambo na waziri wa nchi ofisi ya makamu wa pili wa rais Mohamed Abu Mohamed katika sherehe ya uzinduzi wa jengo la madarasa mapya ya maandalizi katika skuli ya Gando wilayani Wete mkoa wa Kaskazini mwa Pemba. Na huu ndio muonekano wa gazeti la Majira kwa siku hii ya leo. Gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele, makaburi 7 magumu kwa JPM kuyafukua. Haya ni pamoja na mabilioni ya JK, sakata la Meremeta, escrow, Kagoda, Rada, sakata la EPA pamoja na Richmond. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4. TAKUKURU wachunguza shilingi milioni 10 za wabunge CCM. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 5. Twiga Bangkok kufunguliwa kesho. CUF twaweza kuizungumzia sheria mpya ya habari nchini. Habari hii inapatikana katika gazeti Mwananchi ukurasa wake wa pili. Na nikiingia katika ukurasa wa pili, watoto viziwi kuanza kutibiwa Muhimbili, na pia Mayala azungumzia swali lake kwa rais. Huyu ni mwandishi na mtangazaji maarufu Pasco Mayalla ambaye alimuuliza Rais John Magufuli swali lililogeuka gumzo nchini. Amesema swali lake ni moja ya maswali ambayo mkuu wa nchi hakuyajibu au kutoa maelezo ya kutosha. Undani wa habari hii upo katika gazeti la Mwananchi ukurasa wake wa pili. Na katika ukurasa wa 3, askofu aonya matumizi ya nguvu kutatua migogoro. CUF twaweza kuivaa sheria mpya ya habari. Chama cha Wananchi CUF kimetoa hoja 7 kueleza kwa nini sheria ya huduma za habari isitiwe saini na Rais John Magufuli, huku Twaweza wakilalamikia tafsiri ya makosa ya uchochezi na usalama wa taifa. Habari hii ipo katika ukurasa wa 3. Na nikiingia katika ukurasa wa 4, makaburi 7 magumu kwa JPM kuyafukua, na habari katika ukurasa wa 5, TAKUKURU yachunguza shilingi milioni 10 za wabunge wa CCM. Na nikirejea katika ukurasa wa mbele hapa kuna habari picha ikionyesha wakazi wa kijiji cha Kakobe, kata ya Kazunzu, halmashauri ya Buchosa, wilayani Sengerema, mkoa wa Mwanza, wakimchuna mamba anayedhaniwa kuwaua wavuvi watatu baada ya kumnasa kwa kutumia ndoano ziwani Victoria. Na huu ndio muonekano wa gazeti la Mwananchi kwa siku hii ya leo. Na gazeti The Citizen linaandika habari zake kwa lugha ya Kiingereza. Kuna habari inasema wanakijiji wahitaji shilingi milioni 360 katika mirahaba ya gesi kutoka kwenye baraza. Habari hii inasomeka katika ukurasa wa pili. EPA sio nzuri kwa daa, wataalamu wawaonya wabunge. Habari hii nayo inapatikana katika ukurasa wa pili. Na nikiingia katika kurasa za ndani gazeti The Citizen, wanakijiji wadai shilingi milioni 360 kutoka katika mirahaba ya gesi na mpango wa EPA sio mzuri kwa Watanzania, wataalamu wawaonya wabunge. Habari hizi utazipata katika ukurasa wa pili. Na katika ukurasa wa 3 kuna habari inasema Muhimbili yarejesha upasuaji wa masikio kwa watoto chini ya mwaka mmoja. Na nikirejea katika habari ukurasa wa kwanza kuna habari picha ikimuonesha Profesa Palamagamba Kabudi akitoa maelezo katika semina iliyofanyika bungeni Dodoma hapo jana. Na kwa muonekano wa gazeti la The Citizen ndio huo kwa siku hii ya leo. Nikiachana na gazeti la The Citizen, kuna gazeti Habari Leo. Katika ukurasa wake wa mbele kuna habari inasema waliokula fedha za mikopo kitanzini, sheria yarekebishwa kuwabana mishahara posho kuianishwa. Habari hii inasomeka katika ukurasa wa pili. Wasomi wa bunge wa ukataa mkataba wa EPA wasisitiza msimamo wa kutosainiwa. Habari hii nayo inasomeka katika ukurasa wa pili gazeti la Habari Leo. Waliokula fedha za mikopo kitanzini na wasomi wa bunge wa ukataa mkataba wa EPA. Habari hizi zinatokea katika ukurasa wa kwanza na zimeandikwa katika ukurasa wa pili gazeti Habari Leo. Benki ya Twiga kuanza kutoa huduma kesho, na madiwani wa mkataa mganga mkuu kwa kukosa sifa. Hawa ni madiwani wa halmashauri ya mji wa Mbinga wamemkataa kaimu mganga mkuu wa halmashauri ya mji Dr. Steven Mwandambo kwa maelezo kuwa hana sifa za kushika nafasi hiyo. Gazeti Habari Leo limeandika katika ukurasa wa tatu. Wananchi Pemba watakiwa kufanya kazi kwa bidii na wafugaji wamesahauliwa. Hii ni kauli ya Mahiga. Na habari katika ukurasa wa 4, ziara kukamilisha mikataba Kuwait yaandaliwa, na pia matunda ya elimu mtandao hayajaonekana. Serikali imesema matunda ya elimu mtandao hayajaonekana kwa kiwango kikubwa nchini kutokana na shule nyingi kutokuwa na maabara za kompyuta. Habari hizi zimeandikwa katika ukurasa wa 4. Anaelea wasioona saba kutembelewa na DC, da kujenga vituo 20 vya polisi vya kisasa. Waliondolewa uwanja wa ndege waundiwa timu kudai fidia. Pia wanafunzi wachangia waathirika wa tetemeko. Habari hizi zimeandikwa katika gazeti la Habari Leo ukurasa wake wa 5. Na nikirejea katika ukurasa wa mbele kuna picha ikionyesha dereva wa basi akipita jirani na gari dogo lililokuwa likiteketea kwa moto na kuhatarisha usalama wa abiria wake kwenye barabara ya Nyerere jijini Dar es Salaam juzi. Gari hilo lilipata hitilafu likiwa kwenye mwendo na dereva wake kufanikiwa kutoka bila madhara yoyote. Na huu ndio muonekano wa gazeti la Habari Leo kwa siku hii ya leo. Gazeti Tanzania Daima katika ukurasa wake wa mbele, Lema matesoni afikisha siku 7 mahabusu bila kuhojiwa wala dhamana. Habari hii inasomeka katika ukurasa wa 4 na wa 5 wa gazeti hili la Tanzania Daima. TB Joshua amtabiria ushindi Hillary Clinton na muswada wa habari waliza wengi. Habari hii ipo katika ukurasa wa 3. Na nikiingia katika ukurasa wa ndani, ukurasa wa pili, kuna habari inayotokea ukurasa wa kwanza ikisema wabunge wataka mikataba bungeni na pia Waturuki kuandamana leo. Hawa ni baadhi ya raia wa Uturuki leo wanatarajia kuandamana hadi ubalozini kwao kuliomba jeshi la polisi nchini kuhakikisha linawasaka na kuwakamata watu waliohusika na mauaji ya raia mwenzao Erhan Kapor akiwa na umri wa miaka 24. Na katika ukurasa wa 3, muswada wa habari waliza wengi. Wakati Rais John Magufuli akisubiri kusaini muswada wa sheria ya huduma za habari wa mwaka 2016, wadau mbalimbali wameendelea kuukosoa muswada huo kutokana na kuminya haki na uhuru wa mawazo ya wananchi. Undani wa habari hii Tanzania Daima umeandika katika ukurasa wa 3. Lema matesoni, habari hii inatokea katika ukurasa wa kwanza. CUF wakumbuka miaka 7 ya maridhiano. TB Joshua naye amtabiria ushindi Hillary Clinton, huku Twiga Bancorp yafufuka kiaina. Habari hizi zinapatikana katika ukurasa wa 4 na wa 5 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Na nikirejea katika ukurasa wa kwanza kuna picha ikimuonesha mbunge wa Arusha mjini Godbless Lema akiwa katika moja ya matukio mjini Arusha. Na kwa muonekano wa gazeti la Tanzania Daima ndio huo katika siku hii ya leo. Na gazeti la Uhuru katika ukurasa wake wa mbele kuna habari inasema mwaka mmoja aliyofanya Rais Dr. Magufuli ni